Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu sana ndugu na dada katika Yesu. Nashukuru kwa sababu ya fursa hii nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuweze kujifunza neno lake. Kumbuka tumekuwa katika msururu wa mafundisho ya Biblia kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 12 na tuliweza kuona matukio ya mwisho mwisho ya huduma ya Yesu Kristo ya hadharani. Tuliweza kumuona Yesu Kristo akipakwa mafuta kule Bethania kwa kina Lazaro. Tuliweza kumuona akiingia Yerusalemu kwa kishindo, na tuliweza kuona akizungumzia kuhusu mauti yake. Na hii wiki ya mwisho ndiyo ambayo Yesu Kristo alitundikwa msalabani. Siku ya leo tunaenda katika sura ya 13 na tunaona matukio yaliyofanyika usiku ule wa chakula cha mwisho. Ndugu na dada katika Yesu, kumbuka usiku huu wa mwisho ndio ambao Yesu Kristo Mwokozi wako aliweza kushikwa na mateso yake, na siku iliyofuatia akaweza kutundikwa msalabani. Kwenda mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 17 tunaona somo la kwanza mahala pale Kristo adhihirisha mfano wa kiongozi mtumishi. Yohana anatuambia kwamba usiku ule wakati wa karamu, Yesu Kristo akijua ya kwamba saa yake imefika. Na sasa ukisikia neno hili saa yake imefika, ina maana ya kwamba ni saa ya kwenda msalabani kuweza kufa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu mzima, na akijua kwamba alitoka kwa Mungu na pia alikuwa arudi kwa Mungu. Na hii inapelekana na mada ambayo tumekuwa tukiona tangu sura ya kwanza kwamba alitoka juu na akaja duniani. Yesu Kristo sasa hapa alitaka kudhihirisha pendo lake kamili kwa wanafunzi wake. Hapo huku akijua ya kwamba mambo yote yalikuwa yamewekwa chini ya mamlaka yake na Mungu, akataka kudhihirishia wanafunzi wake pendo lake. Akatoka pale chakulani alipokuwa ameketi, akatoa vazi lake la juu na akajifunga towel kiunoni mwake, akaweka maji kwenye beseni na akawaita wanafunzi, akaanza kuwaosha miguu yao huku akiwakausha na taulo ambayo alikuwa amejifunga kiunoni. Ndugu na dada katika Yesu, majukumu kama haya hayakuwa yanafanywa na mtu kama Yesu. Ni majukumu ambayo yalikuwa yakifanywa na mtumishi katika jamii, mtu wakati ule wa Wayahudi, kwa sababu walikuwa wanavaa viatu ambavyo zilikuwa zile open, wakitembea maeneo marefu kwa sababu ya vumbi. Akifika nyumbani, mtumwa wa ile nyumba lilikuwa jukumu lake kuweza kumnawisha miguu na kuweza kuikausha. Lakini hapa tunamuona Yesu Kristo pale katika chakula cha mwisho, hapakuwa na mtumishi wa kuweza kujitolea kufanya kazi ile ama kufanya kazi ile, lakini sasa hapa alijitolea kufanya kazi ile ambayo mtumwa peke yake ndiye ambaye angeifanya. Na alipokuja kwa Petero kumuosha baada ya kuosha wengine, Petero akakataa, akasema, la hasha, Bwana wangu hawezi niosha. Yesu Kristo akamwambia, nisipokuosha hatumo ushirika nawe. Petero akamwambia ya kwamba basi nioshe kichwa na mikono. Na Yesu Kristo akamjibu akamwambia, ambaye ashaoga hahitaji kuoshwa tena kwa sababu yu safi, ila tu anahitaji kuoshwa miguu. Na baada ya kumuosha Petero miguu na kumaliza wote, akarudi mahala pale walikuwa wakikula na akakaa chini. Na akawauliza swali, akawauliza, je, mnaelewa yale ambayo ninayafanya? Alafu akasema, haya, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi ndiye Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi, kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona mahala hapa Yesu Kristo anatoa mfano ambao uliwashangaza wote, maana yeye ndiye alikuwa mwalimu wao, yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wao, na pia ndiye alikuwa Bwana wao, lakini anafanya jukumu lile la chini sana ambalo lilikuwa likifanywa na mtumwa katika jamii. Hapo awali kwenye kitabu cha Luka, Yesu Kristo alikuwa amewakemea wanafunzi Baada ya kuwa wakijibizana nani mkubwa kuliko wale wengine. Na hapa akawaambia ya kwamba ambaye ni mkubwa wenu na atumikie wale wengine wote. Na hapa ndivyo tunaona Yesu Kristo hapa akifundisha upya swala la uongozi na kuonyesha ya kwamba uongozi ni utumishi. Mara nyingi huwa tunaona swala la uongozi aidha ni katika nchi au maeneo mbalimbali, watu wakitaka cheo, lakini kile cheo hachukui ili aweze kufanya chochote, ni ili ajulikane ya kwamba kuna cheo. Lakini Yesu Kristo hapa anawafundisha wanafunzi kwamba aliye mkuu na atumikie wale wengine wote. Na funzo ambao utaliona mahala hapa ni kwamba Yesu Kristo anafundisha upya swala hili la uongozi kwa kuonyesha ya kwamba uongozi si cheo bali ni huduma. Na kwa hivyo kusudi la Mungu la kupeana uongozi ni ili uongozi uweze kutumikia. Na kwa hivyo ni vizuri sana kuweza kutambulikana kama mtu ambaye anahudumia watu kwa namna fulani. Na hivyo ndivyo Yesu Kristo alikuwa anawafundisha mahala hapa. Kumbuka alikuwa anawaacha na lazima kungekuwa na lile pengo la kuuliza, maana Yesu ameenda, nani ataweza kuchukua fursa hii ya kuweza kuongoza wanafunzi? Na kwa hivyo Yesu Kristo akitoa mfano hapa akawaonyesha ya kwamba atakayechukua jukumu hilo na hata watakaoongoza kwingineko lazima wadhihirishe ya kwamba wao ni watumishi wa wale wengine wote. Ndugu na dada katika Yesu, tukio lingine muhimu ambalo lilitokea wakati wa mlo ule wa jioni ni Yesu kutangaza ya kwamba ataweza kusalitiwa na miongoni mwa wale waliokuwa mahala pale. Kumbuka wale waliokuwa mahala pale ni wanafunzi, mstari wa 18 hadi 30. Baada ya Yesu Kristo kuweza kuwadhihirishia pendo lake kwa kuwaosha miguu yao, na baada ya hapo aliwapa habari ambazo zilikuwa zinavunja moyo. Aliweza kuwadokezea kwamba miongoni mwao mmoja wao ataweza kumsaliti, na hili jambo liliweza kuwafanya wanafunzi waweze kujawa na hofu na waweze kushtuka, maana hawangeamini ya kwamba miongoni mwao kuna ambaye angeweza kumsaliti Bwana Yesu. Na hili jambo liliwafanya wafadhaike mioyo yao. Na hapo walikuwa wakiwa, Yesu Kristo akawazungumzia waziwazi, akawaambia, amin amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Na hapa tunaona kwamba Petero aliweza kushtuliwa sana na ujumbe huu wa Yesu Kristo, na hapo hapo akaweza kumtazama Yohana aliyekuwa amekaa karibu na Bwana Yesu, na akaweza kumuuliza Yohana kwa lugha ya ishara amuulize Bwana Yesu ni nani ambaye miongoni mwao ataweza kumsaliti. Naye Yohana akainamia Yesu kidogo na akaweza kumuuliza ni nani ambaye angeweza kumsaliti. Naye Yesu Kristo akamjibu Yohana kwa njia ile ile ya sauti ya chini na akasema, ndiye mtu yule nitakaye mtowea tonge na kumpa. Akatowea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Tendo hili la Yesu Kristo adhihirisha upendo wake, maana katika chakula hiki cha jioni kulikuwa na desturi ya Wayahudi wakati ambako mnasherehekea chakula, hasa katika karamu hii ya jioni, ungeweza kuweka mkono wako kwenye bakuli na kuchukua mkate na kuweka kinywani cha yule mtu ambaye unampenda kumdhihirishia upendo wako. Kuna kabila la Waethiopia ambao lina desturi sawasawa na Wayahudi ambao huwa wana chakula cha aina hii na sherehe huwa wanaita gulsha. Na wakati ambako wanasherehekea sherehe hii, utakuta ya kwamba mtu anaweka mkono kwenye sahani ambayo ni sahani ambayo inawahudumia wote, anachukua kipande cha mkate na kutumbukiza kinywani cha mtu ambaye anampenda. Kwa maneno mengine, Yesu Kristo alikuwa anamwambia Yuda, bado hata kama umenipangia mabaya ama umenikusudia mabaya, ninakupenda. Yesu Kristo anadhihirisha pendo lake hata mwisho, akijua mambo ya Yuda. Na kwa hivyo, kwa kumpatia Yuda kipande hiki cha mkate, Yesu Kristo anamdhihirishia upendo wake licha ya maovu aliyokuwa amekusudia ndani ya moyo wake. Na baada ya kumpatia kipande hiki cha mkate, Tunamuona Yuda, maandiko yasema ya kwamba shetani akaweza kumuingia na akatoka. Yesu Kristo naye akamwambia, lile ambalo umepanga kufanya, enda ukafanye haraka. Hapa wanafunzi hawakuelewa Yesu Kristo alisema lile vile kwa namna gani ama kwa nini, lakini walifikiria kwamba maana Yuda alikuwa mweka hazina, labda Yesu Kristo alikuwa anamuuliza ya kwamba aende anunue vile vitu vilivyohitajika kwa sherehe ile ili iendelee vizuri bila kuwa na taswishi. Ndugu na dada katika Yesu, funzo ambalo tunaliona mahala hapa ni kwamba itikio jema kwa upendo wa Yesu Kristo ni uamuzi wa mtu binafsi. Ijapokuwa Yesu Kristo amedhihirisha pendo lake kubwa sana kwa sisi zote ulimwengu mzima, tunao uamuzi wa kuitikia vizuri katika pendo lile kwa kumkubali na kutenda mema yatakayompendeza, ama kuweza kumkataa na kufanya kama Yuda alivyochagua kufanya. Kumbuka Yesu Kristo yeye alifanya sehemu yake ya kudhihirisha pendo, nasi siku ya leo katika maisha yetu tuna jukumu la kuweza kudhihirishia Yesu Kristo upendo, kwa sababu alitupenda kwanza na sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Ndugu na dada katika Yesu, mstari wa 31 hadi 38 tunamuona Yesu Kristo akiweza kutangaza kwamba hata Petero ataweza kumkana. Na hili pia lilikuwa jambo la kufadhaisha sana, maana hawa watu walimpenda Yesu. Baada ya Yuda kuondoka na kwenda, Yesu Kristo akaweza kuwazungumzia na kuwajulisha ya kwamba yeye anawaacha. Kumbuka hapo awali tulisikia ya kwamba alisema wakati wake ulikuwa umefika, na kwa hivyo hapa akawadokezea kwamba ataweza kwenda, na mahala atakapoenda hawa wanafunzi hawataweza kuja ila tu baadaye wataweza kumfuata, kumaanisha ya kwamba yeye atawatangulia, lakini wao watamfuata siku nyingi baadaye. Na Yesu Kristo hapa akazungumza akisema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Naamini ya kwamba neno hili lilikuwa na uzito sana kwa wanafunzi, maana akiambia Wayahudi mahala niendako hamwezi kuja, Wayahudi wanafunzi hawangelichukua na uzito vile, lakini alipowaambia niendako hamwezi kuja, liliweza kuwafadhaisha sana. Naye Petero hapa akamuuliza, Bwana, kwani unaenda wapi? Na Petero hapa akamwambia Yesu ya kwamba mahala uendako mimi nitakuja, hata kama itabidi niweze kuhatarisha maisha yangu ama kutoa maisha yangu kwa ajili yako. Na Yesu Kristo akamtazama Petero akamjibu akamwambia, je, wewe utatoa uhai wako kwa ajili yangu? Amin, amin nakuambia, jibi hata wika hata wewe utakuwa umenikana mara tatu. Jambo hili lilikuwa pia la kuweza kutamausha zaidi. Petero alimpenda Bwana Yesu, alikuwa amejitolea kumfuata Bwana Yesu kwa moyo wote, lakini shida ya Petero, alitegemea nguvu za mwili. Na Yesu Kristo alipokuwa akizungumza maneno haya, alikuwa akiweza kuonyesha mahala unyonge wa Petero ulikuwa. Alikuwa na moyo uliokuwa umeamua, alikuwa amefanya maamuzi sawasawa ya kufuata Bwana Yesu, lakini unyonge wake ulikuwa kile ambacho alitegemea kama nguvu zake za kuweza kutimiza maamuzi yake. Na kwa hivyo hapa Yesu Kristo anawaambia matukio haya kabla hayatokea, ili ikitokea waweze kujua ya kwamba alikuwa amewaonya. Ndugu na dada katika Yesu, kumbuka ya kwamba tutakapokuwa tukiendelea katika somo hili ama somo lijalo, tutaweza kuona dhahiri Petero alikuwa anategemea nini. Na kwa hivyo funzo ambalo tunaliona mahala hapa ni kwamba tunahitaji kuweza kutegemea Mungu atupe nguvu ya kumuishia Kristo siku baada ya siku, na ili tuweze kumtetea Yesu na kusimama. Na hizi nguvu huwa tunazipata kupitia katika msaada wa maombi. Kile ambacho Yesu Kristo alikuwa anamjulisha Petero ni kwamba nguvu zake za mwili ni duni sana kuweza kumwezesha kumuishia na kumfuata Bwana Yesu. Na hebu niseme hivi, ndugu na dada katika Yesu, kumuishia Yesu haitegemei nguvu zetu za mwili kwa sababu ni duni, bali hutegemea msaada wa maombi Nguvu ambazo huwa tunapata kupitia katika msaada wa maombi. Wakati wote ambako tunamuuliza Mungu atutie nguvu, anaendelea kutupa nguvu za kila siku ili tuendelee kumuishia. Na ningetaka kusema ndugu na dada ya kwamba ikiwa wewe huwa hauombi ama haujiombei, itakuwa vigumu sana kusimama na kumtetea Yesu, kwa sababu nguvu za mwili ni duni na haziwezi kutuwezesha kumuishia Yesu Kristo. Bwana akubariki sana ndugu na dada katika Yesu. Wiki ijayo tutaweza kwenda na kuona sura ya 14, yale ambayo yanaendelea kujiri mahala pale tunapoingia katika msimu wa mateso ya Yesu Kristo. Hebu tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru na tunakuinua kwa siku nyingine ambayo umetupa fursa ya kuweza kujifunza neno lako. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, saidia mimi na hata usaidie ndugu na dada ambaye anaona na kusikiza ujumbe huu, tuweze kutegemea msaada upeanao na wewe kupitia katika maombi, ili tuweze kusimama katika ulimwengu huu wa sasa na tutetee Yesu Kristo na tuwe wanafunzi wako zaidi. Ninakubariki na kuinua nikiomba utazidi hata kumbariki mtazamaji wangu, na neema yako itazidi kuwa kwake anapojifunza neno lako na kuendelea kufuata. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana ndugu na dada katika Yesu, na kutakia wakati mwema. Amen.